Na kila aliyeleta barua aliitwa kwa ajili ya mazungumzo kuhusu bei na logistics nyingine. Wale ambao walifikia makubaliano ya bei walisaini mkataba. Kwa kila tuliyekubaliana naye bei tulisaini naye mkataba. Kampuni ya kwanza kusaini mkataba ilikuwa ni kampuni ya Indo Power Solutions ya Kenya, ambayo ilisaini mkataba huko Arusha tarehe 30 mwezi wa kwanza 2019. Walisaini mkataba, yule mkurugenzi wa Indo Power Solutions alisaini na mkurugenzi mkuu wa bodi ya mazao mchanganyiko kwenye ukumbi wa ACC Arusha, na sisi wengine tulikuwa mashahidi wa mkataba huo. Sasa kwa kuwa wizara yangu ndiyo mwenyekiti wa timu ya wataalamu wanaongoza mazungumzo na hao wanunuzi hadi kufikia mapatano ya bei, wizara yangu kupitia kwangu mimi Joseph George Kakunda ndio niliwaalika Waziri wa Sheria na Katiba wakati huo Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, ambaye alikuwa waziri wa Sheria na Katiba, na nilimwalika mahususi kwa sababu mkataba ule ulifanyiwa mapitio ya kina na ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali ambao yuko chini yake. Ndio maana nikamwalika awepo kwenye kusaini mkataba huo. Na mtu wa pili nilimwalika ni Profesa Florence Luoga, gavana wa Benki Kuu, ambaye malipo yote tumekubaliana ndani ya serikali, malipo yote ya korosho yatapitia Benki Kuu. Kwa hiyo kumwalika gavana pale ilikuwa ni sahihi kwa sababu malipo yote yanapitia Benki Kuu. Na pia tulimwalika Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni naibu waziri wa kilimo, na lengo ilikuwa ni wahudhurie hafla hiyo kama sehemu ya washuhudiaji, ingawa tuliwapa nafasi wakazungumza kidogo. Sasa kilichonishangaza mimi wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara na hata kabla hapo, kilichonishangaza mimi ni baadhi ya wabunge kulaumu au kupeleka lawama nyingi sana kwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kwamba yeye ndo amemshauri rais kuhusu mkataba ule na mambo mengine mengi na shutuma nyingi. Na kanusha, Mheshimiwa Kabudi hakuhusika wakati wa mazungumzo, wala hatukuwa tumempelekea barua yoyote ili alete maoni yake au atoe ushauri kwa serikali, bali tulimwalika katika hatua ya mwisho. Kusema kwamba alihusika katika ushauri huko ni kumuonea. Kwa hiyo kwa kweli waandishi wa habari, maneno aliyozungumza Mheshimiwa Anthony Komu ya kusema kwamba Kabudi ndo aliyemshauri rais na hawa kina Kakunda na Hasunga wanaingia kwenye basi ambalo anaendesha Mheshimiwa Kabudi, yalikuwa ni maneno ambayo hayakuwa sahihi kabisa. Na mimi nakanusha Mheshimiwa Kabudi hakuhusika kabisa, na hao tuliwaalika kama watu muhimu ambao taasisi zao au wizara zao zinahusika katika, hasa Kabudi alikuwa anahusika chini ya ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye bado tunamtegemea sana. Mkataba wote lazima tupeleke kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa anapohusika mwanasheria mkuu wa serikali hanakuwa hajahusika waziri. Sasa wangesema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali ndo kahusika, wangekuwa sahihi, kwa sababu yeye ndo tunampelekea mkataba, anaufanyia uchunguzi, anasema mkataba huu ni sahihi, msaini, kwa sababu mkataba huu hautaingiza hasara serikali. Sasa tuje kwa mnunuzi Indo Power Solutions. Indo Power Solutions kwenye mkataba ule aliahidi kulipa korosho alizonunua tani 100,000 ndani ya siku 10. Baada ya siku 5 kupita baada ya mkataba ule, akatoa taarifa katika wizara yangu kwamba anaomba aongezewe muda, badala ya siku 10 iwe ndani ya mwezi mmoja. Tukampa, tukamkubalia. Baada ya mwezi mmoja akaomba aongezewe tena muda.
Sasa baada ya miezi miwili, tarehe 30 mwezi wa 3 2019, timu ya wataalamu ya ushauri wa serikali ilipendekeza kwamba mkataba ule tusitishe kwa sababu hauwezi kuwa na tija tena, kwa sababu huyu mnunuzi ameshindwa kukamilisha masharti ya mkataba. Hayo ndio mambo ambayo yalipelekea mpaka kampuni hiyo ya Indo Solutions tukaiondoa kwenye orodha ya wanunuzi. Na hilo sio jambo la ajabu duniani hapa. Ukiingia mkataba ambao una masharti, kama unashindwa masharti ya mkataba unaondolewa kwenye mpango wa ununuzi, na huo ndio utaratibu duniani kote. Ile kampuni ya Indo Power Solutions ya Kenya sio kampuni ya kitapeli, ni kampuni halisi ambayo ipo. Hata nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkaenda Thika kule Kenya mtaikuta ipo. Ilifanywa vetting, ilifanywa due diligence vizuri. Mheshimiwa balozi wetu Dr. Pindi Chana alifanyia due diligence vizuri kule Kenya, na balozi wa Kenya nchini Tanzania Dr. Dan Kazungu aliandika barua kuthibitisha kwamba kampuni hiyo ni halali, na kampuni ile imeorodheshwa kwenye orodha ya makampuni ya Kenya, orodha ya makampuni ya Afrika Mashariki na orodha ya makampuni ya dunia. Kwa hiyo kushindwa kununua mzigo wa tani 100,000 kusifanye watu waanze kusema kwamba kampuni ile ilikuwa ni ya kitapeli. In fact, kama tutaendelea kusema hivyo, anaweza akaenda hata mahakamani kutushtaki. Hata nyinyi waandishi wa habari, vyombo vyetu vinaweza vikashtakiwa, kwa sababu ile kampuni ipo na inafanya shughuli zake kihalali pale Kenya, na mpaka sasa hivi transactions zingine na kampuni ile zinaendelea. Kwa hiyo isije ikatumiwa kwamba kwa sababu imeshindwa kulipa tani 100,000 za korosho Tanzania kwamba hiyo kampuni ya kitapeli. Hapana. Makampuni mengine baada ya kuwa tumesitisha mkataba na Indo Power Solutions, tumeendelea kusaini mikataba na makampuni mengine. Mikataba ambayo tumesaini na makampuni mengine ni mikataba ya awali ambayo mpaka sasa hivi tumesaini na makampuni 6. Nisingependa kuyataja kwa majina makampuni hayo kwa sababu tunajua hali halisi ya biashara ya korosho ilivyo duniani kwa sasa. Watu wanafuatiliana, watu wanaharibiana biashara, watu wanaharibiana majina. Kwa hiyo hao makampuni 6 mimi nisingependa kuyataja. Lakini kuna kampuni moja ambalo tulikaribisha wiki iliyopita, limekuja kukagua maghala ya korosho, wamejiridhisha kwamba korosho zile zipo na ni safi, hazijaharibika. Wamepeleka kwenda kupata uhakiki TBS na wamepeleka kufanya uhakiki kwenye nchi yao, wamejiridhisha kwamba ile korosho ni safi, wanajiandaa kulipa. Kwa hiyo hawa bwana wakilipa tunawakabidhi korosho mara moja. Kama nilivyowaambieni, tunazo tani 222,800 kwenye maghala yetu katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani, Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi. Korosho hizi ziko katika hali nzuri, hazijaharibika na wamethibitisha hawa ndugu zetu. Korosho tani 2,200 ambazo tuliwakabidhi wabanguaji wa ndani wameendelea kubangua hadi sasa. Tunazo karanga tani 360 ambazo tayari zimebanguliwa na zimefungashwa, ziko sokoni. Mtu yoyote ambaye anataka kununua korosho karanga za kula kuanzia leo, akinunua tu anaanza kula hapo hapo, ziko tani 360. Hata jana wamenifuata watu wanataka kuzinunua, nimewambia andikeni barua, fuata utaratibu kuandika barua kwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, utoe ofa yako na utaweza kununua kwa shilingi ngapi kwa kilo au kwa tani. Sisi tutakuuzia karanga za korosho bila wasiwasi wowote. Tumeendelea kukaribisha makampuni mengine waje, kwa sababu hatuwezi kuwa na uhakika na mtu ambaye amesaini mkataba wa awali. Mtu atakayelipa huyo ndo tasaini naye mkataba wa kudumu wa makabidhiano ya mzigo. Kwa hiyo hadi hapo mtu atakapolipa ndio tutakuwa na uhakika kwamba huyu sasa amelipa, ndo tunampa shehena, tunasema tumeuza tani kadhaa.
Lakini kama mtu amesaini mkataba wa awali tunasema hatujauza. Kwa hiyo tunazo tani 222,800, korosho zote zipo, ziko intact, na tani 360 za korosho karanga. Mimi nadhani hiyo ndio taarifa rasmi ambayo nitaka nitoe. Lakini kubwa zaidi kwenye mkutano huu ilikuwa ni kukanusha maneno ya lawama dhidi ya Profesa Kabudi, dhidi ya Profesa Lwoga, kwamba hao ndo walishauri kuhusu kampuni ya Indo Power Solutions. Huo ni uongo wa mchana, ni maneno ambayo yalilenga kuwadhalilisha hao viongozi wetu bila sababu za msingi. Sasa bora hata wangenitaja mimi Kakunda ambaye wizara yangu ndio imekuwa na ratibu mazungumzo hayo, wangesema Kakunda ndo ameshauri hivi, wala kusingekuwa na shida yoyote. Lakini kwenda kumweka mtu ambaye hana makosa yoyote, amekaribishwa tu, unamweka kwenye makosa aina hiyo, sio kitu kizuri. Na magazeti yote yalikuwa yanaandika Kabudi, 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 kitu ambacho kwa kweli ni cha kusikitisha sana sana sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.